Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady na wifi yake Esma Dangote na familia nzima ya Mama Dangote.
Mama Dangote. Da, wako vizuri. Mi napenda. Yaani unajua licha ya kuwa unajua wengi tunaamini kwamba Zari kwa sababu alivyopata mwanaume mwingine mawasiliano singekuwepo, wakina Mama Dangote, wakina Koshamte, wakina Esma wenyewe wangejiweka mbali, lakini hao wanakuwa kitofauti kabisa.
Mawasiliano hamna tena.
Wanamuappreciate, wanamheshimu. Ndio maana pia Mama Dangote aliwahi kusema kwamba mimi sio kukosana nani na Zari the Boss Lady, ninamkubali, ninampenda kwa sababu ndio mwanamke ambaye alimheshimisha mwanangu.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza akampatia zawadi ya mtoto. Kwa siwezi nikakopishana na Zari the Boss Lady, siwezi nikamwanifollow, siwezi nikafanya nini. Kwa mimi Zari tutaendelea kuwa hivyo hivyo siku zote.
Sema kumbe watu ambao wanachonganisha mambo ni Team Zari wale bwana.
Wale watu mtandaoni hao.
Team Zari wale, Team Zari yani achana watu Team Zari. Team Zari si hivi hawaikubali kinao ile familia.
Ndio ile familia sure. Kwa wateza wanamkataa Mama Dangote kwa sababu inaonekana kuna vitu kipindi kile Hamisa alipokuwa na Hamisa alianza kumsupport Hamisa na baadaye tena Hamisa tena ikakata. Kwa hiyo yani ile kuwa karibu tu na Hamisa wanasema ndio chanzo cha wao wanashindwa kumkubali mama kwa asilimia zote. Lakini nyie hata msipo wakubali inaonekana wao wako fresh. Mama Dangote yuko fresh na Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady yuko fresh.
Kwani Mama Dangote alianza kumsupport Hamisa?
Kipindi kile Hamisa ameanza kuja kwa Mondi kulala. Kitambo sana ile Zari hadi akachukia. Sio kwa wote.
Ah, kumbe bifu la zamani lile.
Ile la zamani eh. Alikuwa fikira sasa hivi. Sasa hivi ndugu yangu, sasa hivi ni ngumu sana.
Sasa Esma bwana hapa amemposti wifi yake bwana Zari the Boss Lady, hata kama yuko na mwanawe mwingine lakini bado ni wifi.
Z the Boss Lady. Bado wanakumbukana. Wanakumbukana wifi au ufi.
Wifi au wifi?
Hata kama ni sawa na ushemeji.
Ni sasa na ushemeje?
Na huwa ufi pia hata kama mwanamke ataolewa sehemu nyingine atabaki shemeji yenu. Kwa hiyo tena kibaze kizuri zaidi unaweza kusema huyu mwanamke kazalia watoto. Kwa hiyo itabaki pale pale. Wakina Wema wanaweza kubaki tu kama washikaji kwa sababu kwa mfano Wema kwa Esma ikawa tu kama kawaida tu kama tu washikaji wanaofahamiana, lakini hakuna kiunganishi chochote pale.
Kwa sababu hamna kiunganishi.
Lakini huyu na kina Hamisa wenyewe watabaki na heshima yao pale kwa Diamond.
E bwana, unaambiwa kwamba Esma ametuma nguo kwenda South Africa
Kutoka Bongoland.
kutoka Bongoland,
Kutoka kwenye duka la Esma mwenyewe kwenda South Africa kwa Zari the Boss Lady.
kutoka kwenye duka la Esma, duka la wifi yangu.
Wifi yangu nimemwambia nitumie nguo. Inafika muda sio mrefu na mzigo umeshatumwa. Nakuta akatuma mzigo kweli, sio nguo moja tu, mzigo wa nguo.
Hey.
Vizuri sana.
Sasa hapa naona ameposti Esma ameposti hii picha ya Zari na kuja kuandika kwamba bosi wangu Mama Tifa akila bata pande za South Africa na kaftan dress kutoka kwa Esma Dangote.
Haya bana.
Akila bata
Na nguo
na kaftan dress
kaftan dress kwa Esma Dangote.
kutoka kwa Esma Dangote.
Sawa sawa.
Alafu hapa akaja akasema kwamba tupo Sinza Africana karibia na Ambrose Club. Huyu hapa akasema kwamba bado jamani, najiuliza tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda? Huyu naona anauza vitanda kwa sababu kwamba da huyo mdada ni nyoka sana.
Kiaje tena nyoka.
Kwa sababu kwamba wifi halali kabisa asiyepingika.
Wanamkubali timu Zari hapo, wanafurahi wenyewe.
Hapa timu zao wanapata raha kweli.
Burudani.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba asemaje, Zari the Boss Lady ni fire, tunampenda sana huyu mama. Kwa sababu kwamba wote sasa hivi unaona hata zile comment za kwamba bwana Zari arudi kwa Diamond sijui nini hazipo tena.
Nishaisha. Sasa si ana mtu wake tayari. Unajua zamani kidogo mtu alikuwa anapata uzito wa kuongea yale maneno kwa sababu anajua Zari yupo single, Diamond yupo single.
Wote walikuwa masingle.
Na sasa hivi Zari ameshapata mwanaume wake, kwa kichobaki labda ni Diamond kupata mwanamke na yeye. Kwa ndio maana hata watu kusema mrudiane, japokuwa kuna wanatokea kwenye 200 anatokea mmoja sema natamani sana Diamond mrudiane na Zari the Boss Lady, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Zari amesha move on na mwanaume wake mwingine, ana furaha kabisa sasa hivi na mtu anaishi naye kule South Africa, ni tofauti na zamani. Hata kama kurudiana na Mondi, anaendelea na shughuli zake South Africa, afu Diamond anabaki hapa Bongo. Kwa hiyo inabaki ni vile vile. Wapo wote lakini hawakutani mara kwa mara kama alivyo Dark Stallion.
Maana atarudi yale yale.
Ya kule kule yani Tanzania, yani unajua sometimes haya mapenzi ya mbali kiukweli ni yeah, mapenzi ya mbali kiukweli sawa, lakini mimi waga si yapi asilimia kubwa sana ya kudumu.
Wataanza tena kukorofishana. Diamond anamsaliti.
Kwa Kwa sababu yani mtu yuko mbali, labda kuja hadi likizo. Kwa mfano unakuta una mke wako mwalimu anafundishia Mtwara, alafu wewe uko Bukoba au Kigoma kule, lini mtakutana?
Kigoma.
Utakutana naye lini? Kwa hiyo unakuta hadi likizo miezi 6 hadi miezi 6, unajikuta unaanza kuchiti bure. Kwa hiyo sasa hivi Zari mimi nampa hongera kwa sababu kapata mwanamume ambaye wa jirani, hata kama ni uenda hata usiku tu unaweza kaenda usema acha ngoja nije leo, unaenda hata kwa gari unafika na unalala kwa mpenzi wako. Hayo ndo maisha ya mahusiano, ili muweze kudumu mfike mbali zaidi, ndio muwe hivyo.
Da.
Ndio maana Diamond alisema kwamba mimi siwezi nikakaa miezi mitatu mimi mwanaume lijali. Lazima nitakuchiti tu.
Da.
Kwa sasa hivi fresh. Na Diamond ninachomtakia, ninachomuombea na baada ya Ramadhani, tunapoelekea mwezi Ramadhani huu, inabidi Idi ijayo, mwaka jana nituambia inshallah Mwenyezi Mungu naomba Idi ijayo na mimi ndio hii Idi, na kwa sababu mwezi huu tunaingia mwezi Ramadhani, siku kama tatu hivi zimebaki mwezi Ramadhani.
Si ndio alisema kwamba hivi ambao ndio hii Idi.
Watu wanaingia kwenye mfungo.
Wasanii kumbe kwao kutaja tu mavitu na kupromise aga sio kazi hata ngumu.
Wanaonaga ni mbali sana. Yaani mtu anataja mwakani.
Alafu pia sio hata kazi ngumu.
Ni mwakani naweza kajenga, nitafungua kituo cha redio hata kanda ziwa. Alafu mwisho wa siku zinafika, alafu hujatimiza kitu chochote.
Ba.
Wakina Tanasha ishatuahidi maalubamu manini na miaka inazidi kutembea.
Kumbe ulikuwa unamwambia Diamond afanyaje kwenye
Aoe na yeye ili wasimtime wote. Kama Hamisa atakuwa na mwanaume sasa hivi. Huyu hapa ni akashaolewa. Tanasha naye akapata mchongo, akapata mwanaume. Watabaki jamaa tuonekana nani ameshindwa kumove on kwa sababu alikuwa anategemea wale wanawake. Kwa hiyo itabidi
Na watu wakishaolewa manake hata ule mood wa kuwaitaita inakuwa tena,
hata ile kumuita eti nataka mtoto wangu. Inakuwa mwenyewe unaona aibu yani. Sema da, labda yeye anafanya maamuzi yeye mwenyewe.
maana unaonekana kama vile wewe ni mtu ambaye umeshashindwa kumove on.
Ya, kwa sababu inabaki sasa labda mwanamke mwenyewe kwa mfano baadhi ya bosi anasema watoto wako wananisumbua nataka waje. Pasema walete. Yaani ukishaambiwa tu wanataka waje, hata subiri tena sitakuwa na dharura, walete. Kwa sababu wanajua kuwapata sisi ni kazi, wako tayari, yuko na mwanaume mwingine. Kwa sasa hivi ana mwanaume mwingine, kwa hiyo naye jamani ana maamuzi yake, sema hapana, sitaki kwenda tena kule, sitaki kufanya kile kile hiki.
Eti kuwapata zile ni kazi.
Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi kama mume wako.
Ndio.
Nimekuzuia usiende. Nani baba mpenzi wangu amekataa nisiwalete watoto sasa hivi, kuna kazi nataka nipe. Kwa hiyo tena wanachili. Kwa hiyo sasa hivi Diamond ana changamoto sana. Inabidi aoe na yeye ili kidogo hata kama analeta watoto wanajua kwamba tunaenda wanaenda kufikia wanamkuta kuna mwanamke mwingine pale ndani.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.